Kila mwenye sifa na haki ya kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu anatimiza wajibu wake huo, akielewa kwa kufanya hivyo ni msingi muhimu wa utawala bora na demokrasia. Ni wajibu wetu kwa hivyo tuiheshimu kazi na majukumu ya tume zetu mbili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, vyombo ambavyo vimeundwa kikatiba. Serikali imetunga sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 ya Zanzibar. Sheria hii inalenga kuweka utaratibu bora zaidi wa uchaguzi na kuondoa kasoro zote zilizojitokeza katika chaguzi zilizopita. Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar itafanya kazi nzuri na kila mmoja atapata haki yake. Lakini atakayechukua uamuzi kinyume na utaratibu uliowekwa na sheria itakuwa kusababisha zogo na kuanzisha fujo. Zogo na fujo sio chanzo cha watu kugombana na hatimaye kuingiliana mwilini. Na haya si madhumuni ya uchaguzi wote ule. Kwa uchaguzi wa Oktoba mwaka huu utakuwa huru na haki. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuhakikisha kwamba hali ya amani, utulivu na mshikamano iliyopo hivi sasa itaendelea kudumu. Wale wenye nia au wenye mawazo ya kutaka kuharibu uchaguzi kwa njia yoyote ile, kufanya fujo, jambo hilo halitawezekana katika uchaguzi wa mwaka huu. Jambo hilo halitawezekana katika uchaguzi wa mwaka huu. Na wathibitishia wananchi wote, sheria ya uchaguzi ipo namba 4 ya mwaka 2018, katiba yetu ipo ya Zanzibar ya mwaka 1984, fedha zetu wenyewe za kuendesha uchaguzi zipo, vikosi vyetu vya ulinzi wa usalama vipo. Na watangazia tena leo kama nilivyotangaza mwaka 2010, mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tupo macho, hatutasinzia seuze kulala, tutatekeleza wajibu wetu. Wataotekeleza vitendo dhidi ya sheria tutawashughulikia wote. Nawatakia kila la kheri wale waheshimiwa wote ambao kwa sababu mbalimbali hawatakuwepo katika baraza lijalo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wale wanaomba kurejea pamoja na wengine ambao sasa si wajumbe, na wanasihi sana wazingatie kutunza amani na utulivu katika harakati za uchaguzi. Huu ni wakati wetu sote tudhihirishe ustaarabu wetu katika siasa zetu, katika umoja wetu, mshikamano wetu na utiifu kwa sheria zetu. Kuitunza amani ni dhahiri jukumu letu sote.